Kwa uchache niseme yale ambayo tunakusudia kufanya katika miaka 5 inayokuja. La kwanza, tunakusudia kuimarisha zaidi eneo la madini ili liwe na tija, litoe ajira na lilete mapato makubwa zaidi kwa taifa letu. Kwa bajeti ya utafiti tu, bajeti tu ya utafiti katika maeneo ya uchimbaji wa madini inaongezwa kutoka asilimia 16 mpaka asilimia 50 ili tuweze kutambua maeneo mengi zaidi. Lakini pia tukishafanikiwa kupata maeneo mengi zaidi, leseni zitatolewa nyingi zaidi na hasa kwa wachimbaji wadogo. Lakini vile vile ilani ya Chama cha Mapinduzi imeweka wazi kwamba madini ya kimkakati, rare minerals, ambayo ndiyo yana mapato makubwa zaidi, tutakapopata ridhaa ya wananchi, tunakwenda kutengeneza sheria na sera zinazolazimisha madini haya kuchimbwa na Watanzania. Madini haya kuchimbwa na Watanzania. Na Watanzania watapata kibali cha kushirikiana na wageni kama wabia wao, lakini sio wageni kuwatawala Watanzania kwenye uchimbaji, Watanzania kupewa vihela kidogo. Umekuwepo utaratibu ambapo tukisema shirikiana na Mtanzania, anaitwa Mtanzania, anapewa milioni 5, milioni 10, anaambiwa saini hapa, saini hapa, nenda. Serikali ya CCM inasema kuanzia sasa haitawezekana. Ukisema Mtanzania ana hisa, tutafuatilia kujua kwamba anazo hisa na ananufaika nazo. Na tunaweka sheria ambazo zitazuia mtu kufanya utapeli wa kutumia Mtanzania kunufaika na kutoroka na utajiri wote bila Tanzania kunufaika, bila Mtanzania kunufaika.